Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa video zangu mpya kila nitakapokuwa naziposti katika channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza sababu tano zinazofanya akaunti ifungwe. Inaweza ikawa akaunti ya Facebook au akaunti ya Instagram. Kwa wewe ambao unajitangaza kupitia matangazo ya sponsored ads, ni sababu zipi ambazo zinapelekea akaunti yako iweze kufungwa? Kuna sababu kama tano, japo sababu kuu zipo tatu. Sababu ya kwanza tunasema ni njia ya malipo. Hiyo ndio sababu kuu kuliko sababu nyingine zote. Kwa hiyo njia za malipo ikitokea zimesumbua au zimefeli, zinapelekea akaunti kufungwa. Njia za malipo inaweza ikawa shida kwenye njia ya malipo yenyewe, au inaweza ikawa shida wewe mwenyewe umekosea labda kukalculate zile rate. Kwa mfano, unakuta kuna mtandao rate ya $1 wanakata 3200, lakini wewe ile rate ya dola unaenda kuiangalia Google, labda $1 sasa ni kiasi gani? Kwa hiyo kila unapokuwa unaseti tangazo hakikisha unaongeza kiwango kikubwa. Kama unaona $1 ni shilingi 3000, basi wewe kata shilingi 3500, yani weke hela ya kuzidi ili kuepuka matatizo ya malipo. Lakini pia unapokuwa unaanza kuseti matangazo yako kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha umeweka bajeti ndogo, usiweke bajeti kubwa, itakuletea shida kwenye kadi yako. Lakini pia kurusha tangazo kadi ikiwa haina hela, na hii pia inapelekea account kufanyaje? Kuleta shida. Hiyo ndio sababu ya kwanza, sababu ya njia ya malipo. Sababu ya pili inayopelekea akaunti za Instagram au Facebook kufungwa tunasema ni kuvunja sheria zao. Facebook wana sheria zao, zipo zaidi hata 30, kwamba usiposti labda pengine picha zinazoashiria mambo ya seksi, au usiposti brand za makampuni makubwa mengine kama Nike, Gucci na mengine mengi, bidhaa za vipodozi watu wanaposti. Sasa vitu kama hivyo vinapelekea nini? Vinapelekea akaunti kufungwa. Lakini pia kwenye sheria zao ziko sheria mbalimbali ambazo kuna vitu ambavyo hawataki uviposti, kuna vitu ambavyo hawataki uvitumie kwenye matangazo yako, lakini unapokuwa sasa unakosea unaviposti vile vitu, akaunti inafungwa. Kwa mfano, kuna kitu kingine pia tunakiita personal attribute. Nikisema personal attribute ni sifa binafsi za mtu. Unaposti mambo ya ubaguzi wa rangi mle, hivyo vitu hawaruhusu. Na kwenye sheria zao, kama hauzifahamu sheria za Facebook, basi hapo chini kwenye description nimekuwekea video ambayo inaelezea sheria zote za Facebook na jinsi gani uzitumie ukiwa unarusha matangazo ya sponsored ads. Lakini jambo la tatu ambalo linapelekea akaunti ya Facebook au Instagram ifungwe, tunasema ni ulinzi wa akaunti yako. Au tunasema security kwa lugha nyingine. Kwa hiyo muda mwingine Facebook au Instagram wanafunga akaunti yako wakihitaji pengine uverify kama ndio wewe unayetumia akaunti, watahitaji kitambulisho chako, kitambulisho labda pengine cha NIDA, cha taifa au cha mpiga kura au leseni ya udereva. Lakini muda mwingine wanafunga akaunti yako, hawahitaji hata vitambulisho, wanahitaji ukafanyaje? Ukaweke tu ulinzi wa akaunti yako, tunasema two factor authentication. Na kama haujui pia jinsi ya kuweka ulinzi wa akaunti yako ili uweze kuwa safe, basi tazama chini hapo kuna video nimekuwekea jinsi gani unaweza kuweka ulinzi kwenye akaunti yako ya Instagram, lakini pia jinsi gani unaweza kuweka ulinzi kwenye akaunti yako ya Facebook. Kwa hiyo hakikisha akaunti yako umewekea ulinzi ili uweze kuepuka kufungiwa akaunti yako kwa sababu za kiusalama au sababu za kiulinzi. Sababu ya tatu, ya nne ambayo inapelekea akaunti kufungwa tunasema mtandao. Ukiwa na seti matangazo alafu upo katika maeneo ambayo yana mtandao upo chini, mtandao upo wiki, itapelekea baadhi ya vitu kutokuwa processed. Kwa mfano, unalipa deni alafu mtandao upo chini, umelipa mara ya kwanza, mara pili, mara tatu inagoma, mwisho wa siku anakupelekea kitu fulani tunasema unusual activities. Sasa unusual activities maana yake tayari amefunga account yako, wanataka wa protect taarifa zako za kimalipo. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa unafanya matangazo ukae sehemu penye mtandao strong ili kuepuka shida kama hizo. Lakini sababu nyingine ya tano na ya mwisho tunasema ni shida kutoka kwenye seva zao wenyewe. Sometimes unaweza kukuta wewe upande wako ni safe kila kitu, lakini server za wenyewe Facebook au Instagram zinakuwa zina shida mahali. Kwa hiyo kitu ukishakutana na shida kama hiyo na ukarealize kwamba shida sio kwangu, shida ni kwao, basi inatakiwa wewe urelax, usifanye kitu chochote kile. Lakini pia sometimes unaweza kukuta shida ipo kwenye hawa tunasema wanao provide hizi njia za malipo, kwa mfano Vodacom, Tigo au Airtel, unakuta mtandao wao una shida kwenye njia ya malipo. Sasa ukikuta kitu kama kile, pia ukisha realize umeweka hela ya kutosha lakini unalipa inagoma, just relax. Jipe muda, vumilia, kwa sababu unavyoendelea kuforce utashangaa vitu baadaye vinagoma vinagoma, baadaye unaamua unafuta kadi, unabadilisha kadi nyingine tena, unalazimisha na kulazimisha, lakini still vitu vinaendelea kufanyaje? Vinaendelea kugoma. Kwa hiyo ukishakuta umepitia changamoto kama hiyo, pia inatakiwa una relax, unasikilizia mpaka mtandao utakapokuwa umekaa vizuri, au pengine sifa zao zimekaa vizuri, unajaribu baada ya masaa 24 tena unajaribisha mpaka baadaye itakapokuwa imefanyaje, itakapokuwa imekubali. Ikitokea unataka ujue jinsi gani ya kuweza sasa kutatua changamoto ya akaunti iliyofungwa, uweze kuifungua wewe mwenyewe katika hizo shida tano ambazo nimeutajia, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba inayoonekana kwenye screen yako hapo, na nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukafungua akaunti yoyote iliyofungwa. Utachangia gharama ndogo tu ya shilingi 50,000, na baada ya hapo nitakuelekeza utakuwa na uwezo wa kufungua wewe mwenyewe akaunti ambazo zimefungwa. Lakini kwa wewe ambaye akaunti yako pia imefungwa, unahitaji nikufungulie, kufungua mwenyewe unaona ni jao, pengine hauna kompyuta, hauna nini, basi hakikisha pia umewasiliana chini hapo kwenye namba zangu zinazoonekana kwenye screen yako hapo, ili niweze kukufungulia kwa gharama hiyo ya shilingi 50,000. Karibu sana, asante. Karibu sana. Bila shaka umeshapata kujua sababu ambazo zinapelekea akaunti ya Instagram au Facebook kufungwa. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana unapokuwa unarusha matangazo ili akaunti yako isiweze kufungwa. Naamini umepata kitu. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.